Ukajumlisha 90 utapata 220 zitakuwa zimeingia kwenye mfumo. Sasa hizo ni juhudi za kipindi cha kifupi, na kipindi cha kifupi hapa nazungumza kuanzia leo mpaka katikati ya mwezi Disemba. Kidatu 50, Ubungo 3 80, upanuzi wa Kinyerezi 1 90. Hizo ndio juhudi za muda mfupi ambazo tukipata 50 ukaweka 80 itakuwa 130, ukiweka 90 utapata 220, utabakiwa na upungufu wa 70 mpaka 130 kutokana na siku ambayo itakuwa sehemu kubwa ya nchi yetu ina umeme kasoro sehemu chache. Hizo ndiyo juhudi za muda mfupi, lakini kama mnavyofahamu tuna juhudi za muda wa kati, ambao muda wa kati kama mna kwenye mfumo ilikuwa mwanzo tumetegemea kiweze kuanza Disemba, lakini Januari ndio kitaweza kuingia kwenye mfumo na kitaleta 90 nyingine. Kwa hiyo kwenye ile 130 tutabakiwa na 40 hivi ya upungufu. Hiyo ni muda wa kati, lakini kuanzia sasa mpaka muda wa kati, kama mvua ikatokea zikanyesha za kutosha, Kihansi ikarudisha, basi tunaweza kupata afueni kabla hata ya kipindi hicho kuwa kimefika. Na kwa wiki hii tumeanza kuona dalili nzuri. Kwa mfano kule Morogoro mvua zimeanza kunyesha, kwa zile tributaries, yani ile mito ya pembeni ya kule Kidatu, tumeanza kuona maji yakiwa yanaanza kuingia kidogo kidogo. Kwa hali ikiendelea hivi na maeneo ya Njombe na Iringa mvua zikanyesha, maana kule ndio kuna kujaza Mtera na Kihansi, basi tutapata unafuu katika upungufu huu. Hatua za muda mrefu ambayo ni zaidi ya miezi 12 mpaka 18, matumaini yetu, nguvu zetu, nia yetu ni Mwalimu Nyerere bwawa likamilike. Likikamilika, adha hii itakuwa imekwisha. Na mtu anaweza kauliza Mwalimu Nyerere pia si maji, bwawa lile kwa sababu ni kubwa sana, kwa linaweza kuhodhi maji kwa muda mrefu kama vile Mtera. Ndio maana unaona Mtera hainatusaidia, haijaathirika kama Kihansi, kwa sababu Kihansi kina chake ni kifupi, lakini Mtera ni kina kirefu. Kwa hiyo haya mabwawa pia vina vinasaidia kutofautisha uwezo wao wa kuhimili au kustahamili ukame kwa muda gani kabla hakijaanza kuathirika. Kwa hiyo haya ndiyo tuliyotaka kuwaambia. Kwa hiyo kwanza tumewaambia kwa sababu gani tumewaita hapa dhima nzima na mpango mzima, kwamba kutoa taarifa ili kuhakikisha wateja wetu wasiwe wanababaishwa na taarifa zisizo za kweli. Tutafanya hivi mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, na mimi mwenyewe nitakuwa nakuja kufanya hivyo, na tutawaonyesha kuanzia wiki ijayo kwa picha, kwa takwimu mambo yanavyokwenda. Tutakuwa tuna clubhouse kila siku saa 3, tutatengeneza linki, tutaisambaza. Unajua watu wengi tuko kwenye mitandao, na kwenye mitandao ndio kuna habari nyingi, saa nyingine ni za upotoshaji. Kwa hiyo tutakutana nao huko tuweze kuwaelewesha. Kwa hiyo ndio jambo la kwanza, kuhakikisha taarifa sahihi zinatoka. Jambo la pili, kuwaeleza ilikuwa kwa nini tunapata changamoto. Na tumesema ni ukame na matengenezo, na tumesema kwenye press tutawapa takwimu ili msikosee, maana ni mabwawa mengi, ni mitambo mingi. Kwa hiyo takwimu ni vizuri kupewa kanzi data nzuri ambayo inaonyesha hali ilivyo. Kwa hiyo sababu lakini ni ukame na matengenezo, hakuna sababu nyingine. Na mtusaidie kuandika vizuri hili kwa sababu watu wengi wako tumeona wanapotosha, na wengine hali hii ni hali ambayo wote haitupendezeshi, lakini watu wengine wanafanya Mockery ambayo ni kama vichekesho about it, lakini ni hali inatakiwa wote tusikitike. Kwa hiyo la pili tumeeleza sababu ambazo zimesababisha. La tatu tumeeleza juhudi za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu za kutatua kadhia hii. Muda mfupi tumesema mtambo wa Kidatu megawati 50, mtambo wa Kinyerezi 1 kupanua kituo kile megawati 90, tukasema na mtambo wa Ubungo 3 megawati 80. Huo ndio mpango wa muda mfupi. Mpango wa muda wa kati tumesema upanuzi wa Kinyerezi 1 megawati 90 za pili Januari Februari zitakuja. Mpango wa muda mrefu tumesema Mwalimu Nyerere ndio tumaini letu, na mpaka sasa tuko asilimia 77. Na kama mnavyoona saa ingine kwenye habari wanasema kwamba labda bwawa lile haliendelezwi tena, halitomalizika ili watu wauze majenereta. Si kweli, liko asilimia 77 na linakwenda na litaisha, na tunataka wateja wetu ambao ni wengi waendelee kushirikiana kwa mawazo ili likamilike haraka. Kwa hiyo sisi shirikiana nasi kutoa habari kwa wateja wetu. Naomba nisimame hapo, kama kuna maswali tayajibu. Na kwa wiki ijayo tutakuja, tutakuwa tunatoa pia muda mrefu, tunaweza tukawa kwa masaa 3 kujibu maswali yote ambayo yapo ili wananchi waelewe. Na.